Enda kuuawa! Enda kuuawa!
Kufuatia taarifa ambayo inasambaa mtandaoni, hasa video ambayo inamwonyesha mwanaume mmoja ambaye ana mwili mnene akikamatwa na watu watatu huku akiwa na pingu mkononi akiomba msaada kwa wananchi kumsaidia kwa madai kwamba anatekwa naenda kuuawa. Jeshi la polisi limetoa taarifa kuhusiana na jambo hilo, ambapo limeeleza kwamba limeona video hiyo ikisambaa mtandaoni, ambapo mtu huyo ametambulika kama ni mfanyabiashara, ambapo baada ya kunusurika kutekwa akaenda kujisalimisha ama kuripoti katika kituo cha polisi kutokana na tukio ambalo lilimpata. Lakini jamii ambayo ilikuwa inazunguka eneo la tukio ikawa inashangaa huku ikionyesha ni kama inaogopa. Jambo hili nadhani sote linapaswa kututafakarisha. Lakini jeshi la polisi katika taarifa yake limesema kwamba linachunguza tukio hilo na kwamba liko tayari kufanya uchunguzi wa kina kwa ajili ya kuwakamata watuhumiwa, huku likisema jeshi la polisi linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gongoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Taarifa hii ya jeshi la polisi inaendelea kusema, kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio hilo na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na aliyokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25, 2024. Jeshi la polisi linaendelea kwa kusema linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo, yani video, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaoendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Taarifa hii imesambazwa katika mitandao ya kijamii na kusainiwa ama imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi Dodoma, Tanzania. Mtazamaji, kama unavyoona na wale ambao hakubahatika kuona video hii, tafadhali ungana nasi katika hali iliyokuwa ujionee mwenyewe. Karibu.
Enda kuuawa! Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Siwajui.
Soma msasa hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani!
Tunasaidia nani?
Saidiani!
Sisi maaskari wewe vipi?
Sasa gogoni! Naomba saidiani na gogoni! Sio cha polisi.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.